إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل وعلا في كتابه الكريم: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam, anasema Allah azza wa jalla: almalu walbanun, mali na watoto, zinatul hayati dunya, ni mapambo ya hii maisha ya dunia. Hubbul walad, kupenda watoto, maghrusun fi nafs, imeketi katika moyo wa mwanadamu. Wa muzayyanun laha, na mwanadamu amepambiwa. Qala Allahu jalla wa ala: zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Zuyina linnas, wanadamu wamepambiwa mapenzi ya hizi vitu za dunia ikiwemo watoto. Ikhwani fillah, kupata watoto ni neema na hiba min Allah tabaraka wa taala, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah jalla wa ala, anasema Allah subhanahu: lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha, ufalme wa mbingu na ardhi ni yake Allah tabaraka wa taala. Yakhluqu ma yasha, Allah azza wa jal anaumba ile ambayo anataka. Kisha baada ya hapo Allah tabaraka wa taala kataja sampuli tofauti tofauti ya wazazi, na watu hawatoki katika hizo aina nne ambao wametaja Allah subhanahu. Qala yahabu liman yashau inatha, Allah subhanahu wa ta'ala anampatia mwenye anataka watoto wa kike peke yake. Qala baadhi ahli alilm, wamesema baadhi ya maulama, quddima alinathu fi dhikr, mabinti wametajwa mwanzo katika hiyo aya na watoto wa kiume wakacheleweshwa.
Litasliyatihin walijabri khatirihin, ili kuwatuliza na kuwapatia moyo, kwa sababu ahlul jahiliya walikuwa wakichukia wakipata watoto wa kike. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim. Mmoja wao akibashiriwa amepata mtoto wa kike, anabakia mchana mzima amekasirika. Yatawara min alqaum, anajificha kwa watu, marafiki zake, zile vikao anajificha asionekane. Yatawara min alqaum min su'i ma bushira bih, kwa habari ambayo anaona ni mbaya. Kisha anajiuliza, ayumsikuhu ala hun, je, abaki na huyu binti na huyu mtoto wa kike kwa hali ya udhalilifu, watu watamdharau na watamkejeli. Am yadusuhu fi turab, ama amzike na asahau jambo lake. Saa ma yahkumun, hukumu mbaya wanayohukumu hawa watu wa jahiliya. Ndo Allah tabaraka wa taala akataja wa kike, watoto wa kike mwanzo, yahabu liman yashau inatha, Allah azza wa jalla anapatia mwenye anataka watoto wa kike peke yake. Wayahabu liman yashau dhukur, na kuna wengine katika wazazi Allah tabaraka wa taala anawapatia watoto wa kiume peke yake. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, na kuna wengine Allah tabaraka wa taala anawachanganyia, wanapata wa kiume na wa kike. Wayaj'alu man yashau aqima, na kuna wengine Allah tabaraka wa taala hawaruzuku watoto, wanakuwa ni tasa, hawana watoto. Kisha akasema Allah jalla wa ala, innahu alimun qadir, hakika Allah tabaraka wa taala ni mjuzi na mwenye ilmu na mwenye uwezo tabaraka wa taala. Na mara nyingi mwisho wa aya inakuwa na mafungamano makubwa na mwanzo wake. Usijiulize mbona mimi niko katika kundi fulani. Innahu alim, Allah azza wa jalla ni mjuzi, yeye ndo anajua kwa nini amekupatia kadha, kwa nini hajakupatia kadhalik. Qadir, Allah tabaraka wa taala ni mwenye uwezo. Ikhwani fillah, kukuwa na watoto ni'matun adhima wa hiba min Allahi tabaraka wa taala, ni neema, na neema hii inatimia pale ambapo mtu anawaona watoto wake kila siku na anawalea na anafaidika nao na anawatuma, hapo ndo neema hii inakamilika. Angalia Allah tabaraka wa taala anavyoelezea kuhusiana na ule mtu muovu, anasema Allah tabaraka wa taala, dharni waman khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wamahadtu lahu tamhida. Wanasema wengi min almufassirin, hizo aya zimeshuka kwa Walid ibn al-Mughira ambaye alikuwa min almuaridin li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akipinga da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ashahidu min, huyu mtu muovu Allah azza wa jalla ametaja katika ile ambayo alikuwa amempatia minan ni'am, pamoja na hiyo alileta inadi katika ile amempatia, anasema Allah tabaraka wa taala, waja'altu lahu malan mamduda, nikamjalia mali nyingi, wa banina shuhuda huduran, na watoto wa kiume ambao kila wakati wako naye anawaona, yansuruna wa yuinuna, wanamnusuru na wanamsaidia. Ikhwani fillah, hadhihi ni'ma adhima, kubwa. Kisha idha alimta dhalik, ukijua hiyo, na makusudio sio hiyo peke yake, akhi fillah, i'lam anna alayka ayuha al-ab mas'uliyatan adhima, una masulia kubwa. Wa anta mas'ulun amama Allah jalla wa ala yawm al-qiyama. Allah azza wa jalla atakuuliza hiyo amana, na watoto ambao wamekupatia vipi umewalea. Thabata fi sahihain min hadithi Ibn Umar radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema Ibn Umar, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchungaji na ataulizwa kwa wale ambao wako chini yake. Al-imamu ra' wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi imam ni mas'ul, ataulizwa kuhusiana na raia, na ile Allah azza wa jalla amempatia mamlaka ataulizwa yawm al-qiyama. Warajulu ra'in fi ahli baitihi Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mwanaume ataulizwa kuhusiana na familia yake na wale ambao wako chini yake katika wake na watoto. Sayusal amama Allah tabaraka wa taala. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na mwanamke vile vile ataulizwa kuhusiana na wale ambao wako chini yake, ataulizwa na Allah tabaraka wa taala. Wal khadimu ra'in wa mas'ulun an mali sayyidih, pia mfanyikazi ataulizwa kwa mali ya ule sayyidi wake. Fakullukum ra' wa mas'ulun an ra'iyatihi. Al-amru laysa bisahl, kuna wuquf baina yaday Allahi tabaraka wa taala, utaulizwa kuhusiana na hiyo masulia. Wa hakadha fi sahihain min hadithi Ma'qil ibn Yasar radiyallahu anhu qala qala alayhi salatu wassalam, anasema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo amepokea Bukhari na Muslim, an Ma'qil qala ma min abdin, hakuna mtu yastar'ihi Allahu ra'iyah, Allah azza wa jalla amempatia mamlaka na jukumu, na kuna wale ambao wako chini yake. Yamutu yauma yamut, anakufa siku ambayo anaondoka katika hii dunia. Wa huwa ghashin lira'iyatihi, hali ya kuwa amewafanyia ghish na khiana, hajawafanyia nasiha, hajawaelekeza vile inatakikana, hajasimamisha majukumu vile Allah tabaraka wa taala amemwamrisha. Illa lam yajid raihata aljanna, isipokuwa hatapata harufu ya janna. Al-amru jalal, jambo ni kubwa ikhwani fillah, na masulia ya familia na watoto ni adhima mbele Allah tabaraka wa taala. I'lam ayuha al-ab, fahamu wewe mzazi ya kuwa ni wajibu juu yako kuwafundisha watoto wako, kuwaelekeza, kuwaamrisha katika taa ya Allah tabaraka wa taala, kuwakataza yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekataza. Wa ala dhalika adillatun kathira. Qala Allah tabaraka wa taala fi kitabihi alkarim, wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha wa'mur ahlaka bis-salah. Hii khitabi inaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam na pia ila al-umma, wa'mur ahlaka bis-salah, amrisha familia yako wasali. Leo hii utapata baadhi ya watu anaenda msikitini, ako safu ya kwanza, hajui watoto wake wameswali hawakuswali, familia yake, mke wake, binti zake wanaswali hawakuswali. Hii ni khata. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, amrisha familia yako katika ibada, ni wajibu. Wa hakadha yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum, okoeni nafsi zenu, wa ahlikum nara, na familia zenu muokoe kutokana na moto. Waquduha an-nasu wal hijara, kuni yake ni wanadamu, ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika hiyo aya, qu anfusakum wa ahlikum nara, ay allimuhum wa addibuhum, fundisheni watoto wenu na muwapatie adabu na wafundisheni adabu. Hivyo ndo Allah tabaraka wa taala anatuamrisha, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea fi kitabe kuhusiana na anbiya na salihun, vipi walikuwa na dhuria zao na watoto wao. Sikia yale ambayo Allah azza wa jalla ametuelezea kuhusiana na Yaqub alayhi salatu wassalam. Am kuntum shuhada, je, mlikuwa mashahidi? Idh hadara Yaqub al-maut, pale ambapo Yaqub alayhi salatu wassalam alipohudhuriwa na umauti. Idh qala libanihi, akawaambia watoto wake. Takhayal ya Abdallah fi hadha almawqif, anaondoka katika dunia, katika kitanda ya mauti, nini ambao anaelezea watoto wake? Idh qala libanihi, akawaambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu? Anawaelekeza katika tauhid na dini ya Allah tabaraka wa taala. Qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Akawaelekeza katika tauhid mpaka dakika ya mwisho, anawafundisha dini na haki ya Allah tabaraka wa taala mpaka vile anaondoka. Wa hakadha Allah azza wa jalla ametuelezea wasaya za Luqman kwa kijana wake, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunay la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Akamfundisha tauhid na haki ya Allah tabaraka wa taala. Ewe kijana wangu, anampatia mawaidha, usimshirikishe Allah tabaraka wa taala. Na pia akamfundisha wasaya tofauti tofauti, ya bunayya innaha in takun mithqala habatin min khardal fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ard ya'ti biha Allah Inna Allaha latifun khabir. Anamfundisha muraqaba, Allah azza wa jalla anakuona kila kitu ambayo unafanya. Ewe kijana wangu, muogope Allah tabaraka wa taala. Ya bunayya aqimi ssalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur wala tus'ir khaddaka lin-nas wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashyik waghdud min sawtik inna ankara al-aswati la sawtu al-hamir. Anamfundisha adab, vipi utaamiliana na watu, usiwakunjie uso, usitembee kwa kibri. Anamfundisha akhlaq na adab na ibadat na maalim ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwani fillah, wa hakadha nabiyuna alayhi salatu wassalam, mtume wetu alayhi salatu wassalam, kama fi sahihaini an Abi Hurairah qala, anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu, akhadha al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu tamratan min tamri sadaqa. Siku miongoni mwa siku Hasan ibn Ali alikuwa mdogo, akachukua tende moja katika tende ya sadaqa. Na Ahlul Bait, familia Mtume alayhi salatu wassalam, ni harama wakuli katika sadaqa. Kisha akamwambia kakh kakh irmi biha, kalimatu zajr, wacha, tupa. Ama alimta anna la naakulu sadaqa, haujui ya kuwa hatukuli sadaqa? Ya Abdallah, wewe unajua mtoto mdogo vipi akitaka kitu anataallaq nayo na anaipenda na anang'ang'ania patiwe, lakini pamoja na hiyo Mtume alayhi salatu wasalam hajamwacha, hajasema ni moja, amemkataza alayhi salatu wasalam na akamfundisha ama alimta anna la naakulu sadaqa. Leo hii wengi wetu natasahalu fi tarbiya kwa kusema ni mdogo, wachana naye, usimkazie, wacha afanye. Fa yastamiru alwalad, anaendelea katika tabia na akhlaq ambayo na khalif dini ya Allah tabaraka wa taala. Walhamdulillah. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. وهكذا إخواني في الله، من الأدلة في الباب ما في الصحيحين من حديث أبي حفص عمر بن أبي سلمة رضي الله عنه ربيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Umar mtoto wa Abu Salama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa mama yake Ummu Salama, anasema kuntu ghulaman fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa kijana katika nyumba ya Mtume alaihi salatu wasalam. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, ilikuwa mkono yangu inacheza cheza katika sahani, anakula hapa anakula kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, samillah samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik, sema bismillah na ukule na mkono wa kulia na ukule katika ile ambayo iko karibu na wewe katika chakula. Qala fama zalat tilka ti'mati ba'd, sikuacha kukula katika hiyo njia tangu hiyo siku. Hii inakuonyesha akhi fillah alhirs katika kuwafundisha watoto wadogo na kuwalea katika tarbia na adab ya dini ya Kiislamu. Wa hakadha an-nabiy alayhi salatu wassalam dhata marra, kama ilivyokuja katika Bukhari an Ibn Abbas qala kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himar, alikuwa ameketi na Mtume sallallahu alayhi wasallam nyuma ya punda. Kisha Mtume sallam akampatia maelekezo, ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillah yahfadhk, ihfadhillah tajidhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Akamfundisha maneno adhima makubwa katika tauhidi ya Allah tabaraka wa taala na kumtegemea Allah subhanahu wa taala na kufunganisha moyo na Allah tabaraka wa taala na wasaya adhima. Ikhwani fillah, ayuha alabd, ukimlea mtoto wako malezi ambayo ni ya Kiislamu, malezi ambayo ni ya khair, tartah wa taqarru ainuk, hakuna kitu inapendeza kwa mja mwema kushinda pale anapomuona mtoto wake ameelekea katika ibada ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio ilikuwa dua ya Ibrahim, qala rabbi habli min as-salihin, nipatie katika watoto wema wa khair. Na pia hunalika daa Zakaria rabbah, Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Na hii ndio umnia ya ibadu rahman, waja wa Allah tabaraka wa taala, alladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, tujalie katika wake zetu na watoto wetu yale ambayo macho yetu inafurahia. Ukimlea mtoto wako katika khair, faida inarudi kwako ya barru bik, anakufanyia wema na ihsan katika maisha ya dunia, na pia vile vile ukaondoka ukamwacha duniani, anakuombea dua. Imekuja fi sahih Muslim an Abi Huraira qala alayhi salatu wassalam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u la, mtoto wa khair ambaye anakuombea dua. Wa hakadha katika akhira, kama huyo mtoto wako ulimfundisha dini ukamhifadhisha Quran, imekuja katika hadithi yutawaju alwalidan, wazazi wawili wanavalishwa taji siku ya Kiyama na mavazi mazuri. Fayaqulan, wanasema bima kusina hadha, mbona tumekirimiwa hivi, mbona tumevalishwa hivi? Kisha wanaambiwa biakhdhi waladikum alquran, mtoto wenu alichukua Quran na akaisoma na akaifanyia kazi. Unapata hiyo karama katika siku hiyo adhim. Ikhwani fillah, hii jambo ya kulea watoto malezi mazuri, sha'nuhu adhim, ni jambo ambalo ni kubwa ikhwani fillah. Ama ule ambaye yufarrit na anafanya mchezo na anachukulia wepesi katika hii jambo, fa innahu yandam, ana regret na anapata tabu na dhiq fi hadhihi alhaya. Wangapi katika watu walifanya mchezo katika mlango wa tarbia na kuwafuatilia watoto wao na kuwapatia malezi ambayo ni ya dini, baadaye akhi fillah walilia, baadaye hasikii, haizi kuambiwa, ameingia katika madawa, kila mtu analalamika, huyu mtoto wako amefanya kadha, amefanya kadha. Unajaribu kumfanyia kila kitu, lakini unashindwa akhi fillah, fatabqa fi adhab wa dhiq, unabaki katika adhab na dhiq. Ya Abdallah, hii ni masulia adhima, na mara nyingi inapatikana tafrit kwa wazazi kutochukulia hii jambo umuhimu. Muda umeisha, lakini katika wasaya adhima ambao wametaja maulama katika njia nzuri za tarbia ya mtoto ambaye inachukua asilimia kubwa ni kumfuatilia mtoto wako. Ya Abdallah, marafiki zake ni kina nani? Anatembea na kina nani? Na anafanya nini? Ukimzuia mtoto wako na watu wabaya na watu wa shari, utakuwa umefunga mlango kubwa ya shari. Ya Abdallah, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, almaru ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalil. Watoto wangapi wametoka katika familia nzuri nzuri, wamepatiwa tarbia ambayo ni ya khair, ilikuwa muda mchache wakaketi na baadhi ya watu waovu na washari, wakawafundisha machafu na maovu. Fuatilia mtoto wako ya Abdallah, wapi anaenda, anakaa na nani, anafanya nini, kabla hujamkosa ya akhi fillah. Na hiyo kumfuatilia sio kukosa kazi ama ni kumkazia ama ni kumfanyia ngumu, la, hiyo ni masulia, ni ibada. Allah azza wa jalla amekujalia hiyo amana ya Abdallah. Na tukimalizia nasiha ya mwisho ambayo ningewanasihi, ayuha al-aba, enyi wazazi, chungeni sana wamemakinisha watoto wadogo na hizi masimu. Hizi simu, enyi Waislamu, ndani yake usipomwogopa Allah tabaraka wa taala, kuna shar, kuna balaa, kuna sehemu mbaya mbaya. Leo hii unampatia mtoto wako, anaangalia YouTube, anaangalia kadha, anazoea. Kesho anaendelea, atakuja kuingia website zingine mbaya mbaya, na wewe haujui. Pengine ako katika rumi yake, ako peke yake, ako chini ya blanketi, anaangalia vitu ambayo yanda laha aljabin, mtu mkubwa akisikia, akhi fillah, jasho inamtoka. Wa hakadha kam min fata, mabinti wangapi walikuwa katika ifa na khair katika nyumba zao, wamemakinishwa na masimu na ni wadogo, kisha watu wa shari na fisq wanawafuata mpaka wakawatoa chini ya wazazi wao, wakakimbia nao na wakawachezea na wakawaharibu. Ikhwani fillah, hadhihi masulia adhima, na imada ni kubwa na ni baligh, iko na ahamia baligha. Nasalu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawl wa yattabi'una ahsana. Allahumma ihfaz alayna abna'ana wa dhurriyyatina. Allahumma aslih shabab almuslimin. Allahumma a'izz alislam والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.